Naitwa Juma Chumjuma, katibu mtendaji Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni Zanzibar, BASFU. Lakini kwa pamoja tumeshirikiana leo hii kama ambavyo tulishuhudia tulitiana saini na Kamisheni ya Utalii kupitia MOU yetu ambayo tumeiandaa kuleta ushirikiano wa pamoja katika kusimamia shughuli za sanaa na burudani ili kuondosha kero zinazokabili sekta ya utalii Zanzibar. Katika miongoni mwa kero hizo ilikuwa ni mziki, ambapo kama tunavyojua Baraza la Sanaa tulipiga marufuku kwamba hatutatoa leseni, lakini tuliwazuia wote ambao wana leseni wasifanye burudani mpaka maeneo yao yamejengewa soundproof. Soundproof maana yake ni maeneo ambayo yamejengwa maalum kwa ajili ya kudhibiti sauti. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Kamisheni ya Utalii tumefanya operation kali, na operation hii inaendelea Unguja na Pemba. Lengo ni kuhakikisha kwamba wamiliki wa maeneo ya sanaa na burudani wanatengeneza hizi soundproof. Soundproof kwa sababu kama ambavyo tangazo letu lilisema, lengo ni kustawisha na sio lengo kufifisha shughuli za sanaa na burudani katika maeneo yetu. Lengo ni kuimarisha ili tufanye sanaa na burudani kama vile ambavyo jamii yenyewe ya Wazanzibari, hata kama tunapokea wageni, lakini at least iwe katika hali ya utulivu ile ambayo inakubalika kwa sote. Kwa hiyo leo tupo katika kijiji cha Nungwi. Nafikiri toka majira ya saa 2 usiku mpaka sasa almost saa 6 inakaribia. Tumetembelea takriban maeneo 12. Yapo ambayo tumeyakuta yamecomply vizuri, yamekaa kimya, lakini yako ambayo mengine yana kaidi, jambo ambalo limetusababishia ama tumelazimika kuchukua hatua za kuendelea kuzuia kwa namna ambayo mara nyingi huwa tunaifanya. Tumezuia vifaa vyao, lakini pia tumewataka wiki ijayo kuanzia Jumatatu Jumanne wafike ofisini, na watapofika ofisini nafikiria utaratibu upo, kuna faini ambayo tutawatonza, lakini pia tutaendelea kuwazuilia vitu vyao mpaka pale ambapo tutapojiridhisha kwamba hawa sasa wameshatengeneza maeneo ya kudhibiti sauti. Lakini hapa tulipo, tupo katika eneo la Kokobelo. Tunamshukuru sana mwekezaji wa eneo hili kwa sababu tunaamini kwa muda mrefu tulikuwa tukipokea malalamiko katika eneo la awali lile alikuwa akipiga mziki ambao ulikuwa unatoka sauti kubwa, ghasia, na anasababisha usumbufu kwa wageni wetu, anasababisha usumbufu kwa wananchi. Lakini nashukuru kwamba ameitikia wito wa serikali, ametengeneza eneo la kisasa ambalo ni eneo maalum la kupiga mziki. Tumeshuhudia pamoja na wenzetu wa Kamisheni ya Utalii, tumekagua pamoja na jeshi la polisi kupitia kitengo cha utalii. Tumekagua, tumejiridhisha kwamba ujenzi unaenda kwa kasi na tuna matumaini kwamba muda mfupi anaweza kwenda kuanza shughuli za sanaa na burudani katika eneo hili maalum ambalo limejengwa na bila shaka linaendana na matashi, masharti ya kuhakikisha kwamba halitakuwa lina usumbufu wa aina yoyote kwa jamii. Lakini niseme tu niendelee kutoa wito kwa jamii, ni lazima kwamba mtu kama anataka kutengeneza kufanya shughuli ya sanaa na burudani lazima atengeneze eneo kwa ajili ya kudhibiti sauti. Bado marufuku ile inaendelea, na sisi kama baraza kwa kushirikiana na utalii pamoja na jeshi la polisi kupitia kitengo cha utalii tutachukua hatua kali kwa yule yote ambaye atakwenda kinyume na taratibu na maelekezo.
Jina langu ni Arif Abbas, katibu mtendaji Kamisheni ya Utalii Zanzibar. Sasa hivi na siku kama 30, ni mwezi mmoja tangia mimi kupewa nafasi hii, na kati ya kazi moja niliyopangiwa ni kwamba nihakikishe kero ambazo zinakabili sekta yetu ni jambo la mwanzo ambalo mimi naweza kulitatua. Na kero moja ambayo ikiwa inavuma kwa muda mrefu sana ni baa pamoja na kelele zinapiga mziki kwa mlio mkubwa sana, na sekta yetu inakuwa inaathirika kutokana na wageni wanashindwa kupumzika na kushindwa kulala katika sehemu zao. Kwa hiyo tumeshirikiana na BASFU, tumeanza leo Kiwengwa takriban saa 12 jioni. Tumefanya operation kama sehemu 6 Kiwengwa, na baada ya hapo tukaja hapa Nungwi tangia saa 2 usiku mpaka sasa hivi. Kwa jumla tumetembelea au tumefanya operation katika sehemu zaidi ya 12 mpaka 13, na kusema la kweli kwamba tumeona sasa hivi sehemu nyingi zimeanza kufata zile njia ambazo tulizitoa sisi pamoja na BASFU. Sehemu nyingi sasa hivi hamna fujo kubwa kama sehemu ya hapa Kokobelo. Kokobelo alikuwa ni maarufu sana, kila mtu anapiga kelele Kokobelo, kelele nyingi, Kokobelo anatuharibia utalii.
Lakini hapa kafanya uwekezaji mkubwa sana, na huu ukumbi wake utakuwa ni soundproof, utachukua watu zaidi ya 1000. Kwa hiyo watu walishaanza kusema kwamba vipi tutakuwa tuna sekta ya utalii bila ya kuwa tuna burudani na mziki? Hapana, sekta hii yetu ina burudani, ina mziki, lakini pia kuna utulivu. Na kama mtu akitaka kuja kwenye starehe yake na burudani, kuna sehemu kama hizi zinazojengwa kwa ajili ya utalii wa. Huu ni mfano mzuri ambao hapa tumeuona Kokobelo, lakini pia kwa wawekezaji wa sekta yetu ya utalii ningependa kuwahakikishia kwamba kuna kero nyingi zenu ambazo tulizipata, na hii ni kero ya kwanza ambayo tutaanza kuitatua na zote.
Kwa jina naitwa Captain Juma Saleh, ni mkuu wa kikosi cha utalii na diplomasia. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba operation tuliyokuwa tumeianza mapema ya leo tokea saa 11 katika maeneo matatu ambapo ni Kiwengwa, Kendwa pamoja na Nungwi, naamini imekwenda vizuri. Tunashukuru kwamba wawekezaji wameanza kuitikia wito wa serikali, na hii inatuhakikishia kwamba usalama wa wageni wetu utakuwa ni madhubuti kabisa. Na kilicho kikubwa ambacho leo tumekiona, nafikiri tumefika hapa Kokobelo na sehemu nyingine zote tulizofika, basi inaonekana ni kwamba watalii wetu watakuwa wako salama. Na kizuri zaidi kwamba jengo hili jipya ambalo linalotaka kujengwa na wenzetu wa Kokobelo, hili litaleta matumaini mema. Kwa maana hiyo, kikosi chetu pamoja na wizara kwa ujumla tunamshukuru sana Mungu, pamoja na tunamshukuru vile vile Mheshimiwa Rais wetu kwamba tuko pamoja na yeye na tutaendelea kumuunga mkono kuhakikisha utalii wa Zanzibar unakuwa salama.
Omar Kasim Musa ni manager wa hoteli ya Lala Salama. Nashukuru kwa kuitikia wito kwa kuja katika maeneo yetu ambayo tulikuwa tuna kero la muda mrefu ambalo tayari tumeripoti sehemu zote husika. Kama mimi binafsi nilitoa barua kwa DC, nilitoa barua kwa RCO, alafu pia nikapeleka salamu zangu kwenye kamisheni ya utalii. Kama napata complain wageni wanahama ndani kwa sababu ya kero la jirani la mziki ambao unakuwa volume yake inazidi kupitiliza mpaka inafika kero kwa watu wengine. Kwa hiyo nashukuru sana kamisheni ya utalii kufika hapa na kuzuia kitendo hichi, kwa sababu otherwise hatuwezi kufanya biashara kwa hichi kitu kinachoendelea.
Mimi iko Fatuma Kokobelo, leo meonyesha paka kazi sisi mefanya paka leo. Shafahamu sehemu iko kubwa. Mimi naomba tafadhali mwezi mmoja tu, sisi nataka maliza kila kitu, kwa sababu bado kidogo, lakini nataka maliza haraka haraka kila kitu, lakini kwa sababu iko kubwa sana, mimi naomba tafadhali mwezi mmoja. Baadaye sisi naama hapa, sisi napiga muziki hapa, kwa sababu sisi kweli hamna taka kukera, hamna hata mtu shafahamu, kwa sababu sisi napenda kazi ya muziki, lakini sisi napenda hata majirani mazote hapa Nungwi na Zanzibar. Kwa sababu mimi hamna taka stress, mimi hamna andika chochote, kwa sababu kama mimi naandika ametumia sijui milioni 1, milioni 2, sasa hivi nakufa hapa.